Unaanza kumbariki tu Mungu, yaani hakuna neno linalotoka, ni bariki tu, bariki tu. Vile unavyobariki, Biblia inasema bless, bless, bariki Bwana na vitu vyote ulivyo navyo, mbariki Bwana vile unavyobariki. Unapombariki Bwana, maana yake makampuni uliyoyabeba ndani yako yanambariki Bwana, watoto uliowabeba ndani yako yanambariki Bwana, mume wako anambariki Bwana, mke wako anambariki Bwana. Ghafla unashangaa vitu katika ulimwengu wa roho vinaanza kutokea kulingana na ile sifa uliyokuwa ukiitamka. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya tatu, yote haya yana mistari yake, lakini sasa muda niliopewa ni mdogo. Sifa ya tatu inaitwa Shabak. Shabak, S H A B A C K, Shabak. Shabak ni aina ya sifa ambayo unaifanya bila wewe kujielewa. Yaani ukiwa katika uwepo wa Mungu unashangaa unaanza kupiga makelele. Yaani piga makelele. Yeah! Unapiga tu makelele. Unashangaa ulikuwa unaomba taratibu taratibu taratibu, kabla unavyoenda sauti inaanza ku aggravate, kupata aggravation, yani kuongezeka. Na kadri unavyoenda unashangaa maneno yanabadilika, unaanza kupiga kelele za sifa. Nikagundua unapopiga kelele za sifa, kwa lugha hii inaitwa Shabak, exclaim, tamka sifa za Bwana kwa kelele. Unapopiga zile sifa, mzee wa siku anateremka kwa sababu ya kupiga vita, anashuka kupiga vita. Nikagundua ile siku wale majamaa waliokuwa wanaitwa wana wa Israeli waliokuwa wakiongozwa na Joshua walipofika kwenye ukuta wa Yeriko, wakaanza kuzunguka ukuta wa Yeriko siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Mungu akawaambia the seventh day, the seventh round, round ya saba, msizunguke tu taratibu. Mnapozunguka shabak, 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 piga kelele, piga kelele. Kumbe sikiliza nikwambie, ule ukuta wa Yeriko wanavyouelezea wa theolojia, wanasema ukuta wa Yeriko ulikuwa ni mpana, unaweza kupishanisha magari sita. Yaani juu ya ukuta magari sita yakapishana. Hakukuwa na teknolojia yeyote ya kibinadamu inaweza kuvunja ule ukuta, lakini yetu walitakiwa waingie ndani ya mji. Kwa hiyo njia pekee ilikuwa ni kwa mzee wa siku kuteremka. Na si unajua kuna mambo mengine kwenye maisha yako kama ukuta wa Yeriko, kuna namna fulani ya sifa unatakiwa kuzipeleka ili kumshusha mzee wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo, na kwa nini Mungu aliwaambia wazunguke siku sita? Do you know why? Ni kwa sababu sifa, heshima ya Mungu kwa mwanadamu inapatikana pale ambapo mwanadamu amefika pointi ambayo hakuna mganga anaweza kumtibu, hakuna daktari anaweza kutoa tiba, hakuna mtu anaweza kuponya jeraha alilonalo isipokuwa mpaka amesarenda aseme Mungu ni wewe pekee. Kwa hiyo Mungu huwa na njia zake za kukusababisha wewe upeleke hiyo sifa inayoitwa shabaka. Akiamua uipeleke utapeleka tu. Kwa hiyo ile kuzunguka mara sita ilikuwa ni kuwakamua wana wa Israeli ifike mahali waseme ni wewe peke yako, hakuna Mungu mwingine. Na ilipofika wakati wa raundi ya saba ndipo walipoitoa moyoni ile shabaka. Haikutoka kinywani, ilitoka moyoni. Na hiyo ndio Mungu alikuwa anaisubiria, maana alijua akiwaambia fanyeni hivyo raundi ya kwanza mtatoa hapa mdomoni, kwa sababu si bado mna nguvu. Mungu sio babu yako, Mungu sio mjomba wako, Mungu sio shangazi wako. Mungu ni Mungu mkuu anayeishi milele na milele, habadiliki. Ni yeye yule, ni yeye jana, ni yeye leo, ni yeye milele yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba nne inaitwa hala. Hala, sema hala. Sema basi hala. Kiebrania basi sema hala. H A L L L A L. Hala ni sifa inayopelekwa mbele za Mungu kwa namna ya kujisifia. The footballers, wale ambao wanapenda mpira sana. Kwa mfano, hii timu inaitwaje? Kwa mfano Liverpool. Kwa mfano Liverpool wanacheza, au tuchukulie Man U wanacheza na Barcelona. No, nani wale wa Marekani, Wajerumani wale. Tuchukulie Wajerumani wanacheza na Barcelona. Na wakaanza kucheza. Dakika kadhaa zimepita, unasikia goli la kwanza. Dakika inayofuata goli la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, wiki imekamilika. La nane, yani wiki na siku inayofuata. Na kuuliza swali, uliwahi kusikia heshima inaenda kwa mchezaji? Uliwahi kusikia? Inaweza ikaenda, lakini mara chache sana. Ila kuna ile sifa kuu inaitwa kocha wa Man U au kocha sio wa Bayern, kocha, kocha, kocha. Tunasikia kocha, kocha. Juzi tu Azam mmefungwa sio mara tano, sio mara ngapi, mmeshinda mara moja, mmefukuza kocha. Kwa nini hamjamfukuza sio nani yule anacheza namba 10? Kwa nini msimfukuze huyo? Kwa nini mnafukuza kocha? Na kuna watu, kuna vitu vingine ukifanya unashangaa, mimi ni mtoto wa, mimi ni mtoto wa, mimi ni mtoto wa. Yaani wewe si, kwa mfano wanaoabudu kwenye, sasa mnisamehe, ile kanisa la Kijitonyama. Wakienda mahali, mimi ni mtoto wa Kimaro. Mimi ni mtoto wa Kimaro. Mimi ni mtoto wa Kimaro. Do you know why? Unajua ni kwa nini? Mtoto wa Kimaro au mtoto wa Mastai. Kwa mfano kama mimi, mtoto wa Mastai, mtoto wa Mastai. You see why? Kuna kitu amefanya kwenye ulimwengu wa roho ambacho mimi na wewe hatuna uwezo wa ujasiri wa kufanya. Muona bana? Haya mambo yani yapogo tu. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho hawakutambui wewe, wanamtambua Kimaro, Kimaro. Kwa hiyo ili heshima wewe upate heshima, sio ujitambulishe kwa jina lako, jitambulishe mimi mtoto wa Kimaro, mimi mtoto wa Masai, mimi mtoto. Ili upate hiyo heshima, angalau mchangie hiyo heshima. Mimi mtoto wa, mimi mtoto wa, mimi mtoto wa. Hey, sasa sikia, mwenzako gharama aliyolipa sio ya kawaida, ni gharama inayostahili hilo jina. Yeye, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aishie mbinguni, kuna sifa fulani inaitwa sifa ya kujisifia, boasting, sifa ya kujisifia. Ukipita mahali kuna kitu Mungu amekutendea na kila mtu ameona kila kitu Mungu amekutendea. Ukipita utasikia yule mtoto wa Kiebrania yule, wa Kiebrania, yaani ukipita mahali utasikia wa Kiebrania, wa Kiebrania, wanamtaja Mungu aliyekutendea. Ile inaitwa sifa ya kujisifia yule uliyembeba. Mungu anaitaka hiyo sifa sana na hataki kuchangia na mtu. Unapoenda mahali Mungu amekutendea jambo au umefaulu labda kwenye mtihani au kuna kitu umetendewa, usiende ukasema nilitenda Bwana, si unajua mimi nina akili sana Bwana, yaani hao wote ni vilaza, mimi ni kichwa. No, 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 no. Sema ninaye El Shaddai, Jehova Shalom, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme, mkuu kuliko wakuu wote, ndio yeye amenitendea mambo haya. Watu wakisikia mtaani utasikia na mimi namtaka, na mimi namtaka, na mimi, na ndio hiyo Mungu anataka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.